Mheshimiwa Spika, kwanza kwa unyenyekevu mkubwa naomba kukushukuru sana kwa kunifanya mchangiaji wa kwanza wa hotuba hii ambayo ni muhimu sana. Pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya wote tuamke salama tuko hapa ndani. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nitumie dakika zangu 10 kuongea TARURA. Naomba niongelee TARURA katika wilaya ya Same, TARURA ndani ya Same Mashariki, alafu nikipata nafasi nitakwenda mahali pengine kidogo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba mpate picha kamili ya wilaya ya Same. Wilaya ya Same iko ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, lakini ndani ya mkoa wa Kilimanjaro wilaya ya Same imeketi kwenye asilimia takribani 40 ya mkoa mzima wa Same, ya mkoa mzima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo nikiwa na maana kwamba katika mkoa mzima wa Kilimanjaro wenye wilaya 7, wilaya Same imeketi kwenye asilimia takribani 40. Mkigugo mtaikuta hapo. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, wilaya Same ni wilaya kubwa sana ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, lakini wilaya Same ndiyo inayopata pesa kidogo ukilinganisha na wilaya zingine. Hapo naona kidogo nimeeleweka. Mheshimiwa Spika, TARURA haikuanzishwa siku nyingi sana. Imeanzishwa tarehe 2 Julai mwaka 2017. Malengo ya TARURA ilikuwa ni kuimarisha uzalishaji, kwamba wananchi waweze kuzalisha lakini mazao yao yafike sokoni. Lakini Mheshimiwa Spika, nikisema ukweli, TARURA kwa sababu ya upungufu wa pesa zinazotolewa, TARURA inakuwa haifanyi kazi ambayo ndio lengo lililowekwa ifanywe na TARURA. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye jimbo langu la Same Mashariki, dakika sio nyingi. Same Mashariki, Mheshimiwa Spika, niseme ukweli, ni jimbo korofi. Serikali fanyeni taratibu za kupitia majimbo yote, muyatambue majimbo ambayo ni makorofi, majimbo ambayo ni laini na majimbo ambayo ni madogo, ili ifike wakati muangalie mgawe hizi rasilimali ambazo tunazo kidogo sawa. Mheshimiwa Spika, jimbo la Same Mashariki lina tarafa tatu. Tarafa ya Ndungu, hii ni tambarare. Tarafa zinazonisumbua sana ni tarafa mbili ambazo ni za milimani, sio miinuko, ni milimani. Mheshimiwa Spika, hawa wanaishi milimani wana winter, wana summer kama Ulaya. Mheshimiwa Spika, wananchi wanaoishi milimani tatizo lao kubwa ni kiri, na naomba serikali muende huko, tatizo lao kubwa ni barabara. Barabara zote za wananchi wangu wa Same milimani, Mheshimiwa Spika, ni barabara za TARURA. Na niseme ukweli, TARURA wilaya Same hatupewi pesa. Lakini wananchi wa Same Mashariki ni wananchi tofauti na uhakika na wananchi wengine, wanachimba barabara zao wenyewe. Asilimia kubwa za barabara za milimani, tarafa ya Gonja, tarafa ya Mambavunda, kwenye milima mikubwa wanachimba barabara zao wenyewe. Mheshimiwa Spika, kipindi hiki sikuwa na njia. Wananchi wako kipindi cha mavuno, wa milimani wanavuna tangawizi, wa tambarare tarafa ya Ndungu wanalima mpunga. Barabara za TARURA ambazo ndio zingewezesha wananchi kutoa mazao yao kutoka mashambani kufikisha barabara kuu, zote barabara zimekufa. Mheshimiwa Spika, sikuwa na njia nyingine. Sikuwa na njia nyingine. Niliongea na mkurugenzi mimi mwenyewe kama mbunge, nikatumia pesa za mfuko wa jimbo nikaweka mkandarasi. Pesa zile zingenisaidia kwa vitu vidogo vidogo, lakini Mheshimiwa Spika, uone mimi sasa pesa za mfuko wa jimbo nimefanya kazi ambayo ingefanywa na TARURA, sio haki. Mheshimiwa Spika, nimechonga kilomita 93.16. Mpaka sasa hivi ninapoongea hapa, mkandarasi yule yuko bado kwenye eneo anaendelea kuchonga barabara zile. Sasa zile pesa ningetengeneza matundu ya vyoo, ningenunua sijui madaftari na nini.
Zote nimeweka mkandarasi, nimezungumza na mkandarasi na mkurugenzi, sikuwa na njia nyingine. Naomba Mheshimiwa Spika nilete dokumenti za huyu mkandarasi huko kwako. Naomba mchukue hizi dokumenti peleke kwa Spika. Mheshimiwa Spika, lazima serikali ipite iangalie haya majimbo. Mpe Spika. Haya majimbo Mheshimiwa Spika hayafanani. Sasa na mimi zile pesa za mfuko wa jimbo ningependa kufanya mambo madogo madogo ya kuchochea maendeleo. Zote nimekwenda mimi mwenyewe nimeweka mkandarasi. Kazi ya TARURA Mheshimiwa Spika, kwa kweli hapo sikufurahi sana, lakini imenibidi nifanye hivyo niokoe maisha ya wananchi wangu. Wananchi wa Same Mashariki waliniheshimu, wakanichagua kwa kura nyingi sana, wakamchagua rais wangu kwa kura nyingi, wakachagua madiwani. Tena sio kwamba kura zimeibiwa, cheni maneno, madiwani wote 14. Sasa nilipoona wananchi, Mheshimiwa Spika, hawana uwezo sasa wa kusafirisha mazao, nikachukua pesa nilizopewa na serikali. Tena serikali, angalieni vizuri, ongezeni hizi pesa kidogo. Hizi pesa mtuongezee, manake mlikuwa mnaangalia na population, wananchi wameongezeka sana, tuongezeni hizi pesa. Mheshimiwa Spika, kutokana nilivyoongea hapa kuhusu ukubwa wa wilaya Same ambayo ni takribani 40% ya mkoa wa Kilimanjaro, tuna tatizo sana la upande wa afya. Tuna hospitali ya wilaya moja ambayo iko Same Magharibi, iko mpakani mwa wilaya Same na wilaya Mwanga. Wananchi wa Same Mashariki wako mpakani mwa mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga, na wanyenyekea serikali. Nimeshukuru juzi alikuja naibu waziri wa afya, alitembelea lile jimbo, alitembelea afya kwa siku 2, aliona hali halisi. Mheshimiwa Spika, ninyenyekee serikali, oneni umuhimu wa kuweka serikali na hospitali ya wilaya nyingine upande wa mashariki, kwa sababu eneo ni kubwa sana. Mheshimiwa Spika, TARURA nilisahau kukwambia kitu kingine. Nina barabara moja ambayo ni kubwa sana, inatoka Hedaru inakwenda Vula, inakwenda mpaka Miamba. Hii barabara inabeba wananchi takriban 40% ndani ya jimbo langu. Mheshimiwa Spika, hii barabara haipitiki kabisa. Ndiyo barabara inayochukua 40% ya wananchi, lakini barabara imekufa. Barabara inapita magari kwa shida, na ndio iliyobeba tangawizi yote ya jimbo langu. Mheshimiwa Spika, hii barabara naomba isipewe pesa kidogo kidogo na TARURA. TARURA watafute pesa za mradi wa maendeleo zipelekwe kwenye tarafa hii. Mheshimiwa Spika, ninaiomba serikali, hiyo ni ya pili. Ninaiomba serikali tena sasa, nasimama vizuri. Serikali mfanye kazi ambayo ni ya muhimu, na nitaomba jibu hapa. Mpite muangalie majimbo yote ya nchi ya Tanzania. Haya majimbo hayafanani. Mheshimiwa Spika, hayafanani. Huwezi kuzungumzia jimbo la Same Mashariki ukaja ukalinganisha na Dodoma mjini. Hapana. Mheshimiwa Spika, hapana. Serikali ni lazima mtuambie mnatuangaliaje kwenye haya majimbo. Wengine tunateseka, wengine wanastarehe. Mheshimiwa Spika, mimi sipendi kupiga makelele hivi, isipokuwa naumia wale wananchi wangu ambavyo hawana hali inayoridhisha, wana hali mbaya sana. Mheshimiwa Spika, nafikiri Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI amenisikia na nitaomba nifanye naye ziara. Tukimaliza hii hotuba nipite naye kwenye lile jimbo hata siku moja tu, kama si ataugua. Mheshimiwa Spika, naunga mkono haya.
Asante sana Mheshimiwa Anne Kilango Malecela.
Daja Saloon inakaribisha wanafunzi wapya kujiunga na muhula mpya wa masomo ya urembo na kompyuta. Chuo kina hosteli za kisasa na mandhari nzuri ya kujisomea. Kimesajiliwa na VETA kwa namba za usajili PR/2012/004. Daja Saloon wanapokea wanafunzi kuanzia darasa la 7 hadi chuo kikuu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni bure. Daja Saloon wamebobea katika tasnia ya urembo, kupamba kumbi za sherehe, kupamba maharusi, kukodisha magauni ya harusi, vipodozi na wedding accessory mbalimbali.
Wanapatikana Sinza Afrika Sana, jirani na kituo cha mafuta cha State Oil, mkabala na CRDB Bank tawi la Mwenge, au wapigie kupitia 0713413663 au 0713488899. Wahi sasa, nafasi bado zipo kwa fursa ya urembo, kwani soko la ajira bado lipo.